Kuna asilimia ambayo inarudi kwa jamii kusaidia katika maeneo mbalimbali. Niwaambie tu kwamba huu ni mchezo wa ufunguzi wa msimu 2025 2026, maana yake ndio mchezo ambao unatufungulia. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia utatuletea picha ya namna gani ambavyo tunauendea msimu huo wa 2025 2026. Tumeona timu hizi zikitambulisha wachezaji wake, tumeona namna ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika klabu zote mbili ambazo zinacheza kwa maana Young Africans na Simba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo ambao utatupa picha nzuri zaidi kuelekea kwenye msimu.
Okay, ofisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo kizungumzia ishu nzima ya utayari wao kiujumla mpaka wakati huu logistics zinavyoendelea, lakini kagusia bwana nje ya kwamba haya matamasha mawili tumeyashuhudia na namna gani hiyo mechi itakavyokuwa, gusia ishu nzima pia kila mtu atahusika bwana, maana si mchezo wa hisani. Tunategemea kwamba timu ndo zifanye kama donations, ndivyo? Lakini sasa hizi mpaka wewe ambaye upo nyumbani au umeenda uwanjani pia kuna kitu kingine pia utakitoa, yani nje ya kiingilio. Umeona issue ya kuchaguliwa mchezaji bora pia kuna mfumo maalum ambao umeandaliwa. Lakini matumizi ya VAR pia imezungumzwa. Stage tuliopo kati ya stage 6 tupo stage ya 4.
Bado mbili.
Bado mbili. Kuna mengine yalizungumzwa pia, inawezekana maamuzi ya kigeni yakawepo kwa kuwa kuna maboresho ya nini ya kanuni.
Ya kanuni. Yeah.
Vingine ambavyo nilisikia kutoka kwake okay, anyway, hivyo ni vitu vichache vya haraka haraka. Mbona watu wanaonekana wanatamani sana kuona VAR inatumika yani kwa haraka kiasi hicho, na mara nyingi sana mjadala unakuja kipindi cha dabi,
Sasa VAR kwa sababu kuna mtu mkubwa sio kusema itatumika na aliahidi kwamba msimu fulani itatumika.
lakini si ndo ilikuwa issue kwamba lazima tufuate hizo procedures nyingine
Sasa hizo project ya kulisema.
ama yeye manake alikuwa ashapata uhakika hivi, ndio ilikuwa msimu uliopita ndio ibidi utumike VAR.
Yaani ilikuwa ni ahadi kwamba msimu ujao VAR itatumika. Sasa kama watu kuahidi na naona haitumiki, alafu kwenye michezo ya dabi sasa mchezo wa kwanza matukio yalikuwa ni mengi ya kuleta utata, lazima waweze kuulizia.
Kwa hiyo si VAR yetu tukaigeuza pale tukatafuta waamuzi wa nje.
Ile ilikuja kwa sababu yaani ile ilikuja baadaye tu kutokana na ile mechi ilivyozungushwa zungushwa. Mara ya kwanza iliahirishwa, mara ya pili ikaja na utata mwingi. Kwa hiyo kuto kuepusha yalotokea mzunguko wa kwanza, na ilikuwa pia mechi ya kuamua ubingwa. Ndio maana wakaamua walete mwamuzi wa nje.
Yeah, of course.
Lakini haikuwa sehemu kwamba wanaleta mwamuzi wa nje kwa sababu ya VAR bado hatujafuzu kuweza kuitumia. Kwa wakulaumiwa hapo au wa kuweza kulimaliza ni yule ambaye alituahidi kwamba msimu ujao itatumia. Nakumbuka kama hadi uzinduzi ulifanyika.
Yeah, of course, nakumbuka ile.
Tukaonesha vifaa pale, watu wakaamini msimu ujao ipo.
Na hata mpango kazi pia mtu mwenye haki za matangazo.
Akaja
Yeah.
pia kiongozi mmoja akatuambia mmoja itakuwa Benjamin Mkapa ambao hiyo itakuwa ipo pale pale, nyingine zitakuwa mobile, maana zitakuwa zinahama uwanja mwingine kwenda uwanja mwingine. Na wakasema pia inawezekana isiwe mechi zote. Hii ilikuwa ni kauli ya mwanzoni. Ya pili ikaja kauli nyingine kwamba kutakuwa na mechi ambazo zina umuhimu au zina ukubwa au zinavuta hisia nyingi za watu, ndio VAR itakuwa inatumika. Kwa kadri muda unazidi kwenda, kauli za kuonyesha kwamba sisi bado tupo tayari kutumia VAR zilikuwa zinatoka. Kuanzia kutuambia msimu ujao tutatumia. Baada ya muda unakuja kuambia kwamba zipo chache. Moja itafungwa kwa Mkapa ambayo itakuwepo pale, nyingine zitakuwa zinazunguka, zitakuwa mobile. Baada ya muda unakuja kuambia kwenye mechi chache zenye umuhimu ndio itakuwa inatumika. Baada ya muda hakuna kabisa VAR.
Hakuna kabisa. Mlolongo ulikuwa mrefu eh.
Kwa hiyo
Lakini katika uhalisia hatukuwa tayari.
of course hatupo tayari.
Yaani nje ya kauli wanasema kwamba waliitoa, alikuwa rais wa TFF. Hiyo ipo wazi. Lakini katika uhalisia ni kwamba utayari wetu sisi.
Hatupo tayari.
Na ni kuanzia kwenye miundombinu na baadhi ya vitu vingine.
Tena kwenye miundombinu hapo ndo sana. Kwa sababu hawa personnel inawezekana ukawafundisha baada ya mwaka mmoja miwili ukawapata. Ila hiyo miundombinu kazi kubwa sana tunaifanya. Kwa sababu nikakumbuka na interview moja alifanya Fadlu, kocha Simba, na watu waniwekeza matangazo kipindi kile hapo kule kwenye kambi Misri. Moja ya kitu ambacho alisema yeye kinapunguza mvuto wa ligi ya Tanzania ni issue ya pitch. Na akataja viwanja viwili, aliutaja uwanja wa Tabora pale Hassan Mwinyi na Dodoma Jamhuri. Kwamba kuna muda vile viwanja ukiviangalia unashindwa kuelewa huu uwanja ni wa kijani au unaangalia chana tu kwamba unakuwa na mabonde mabonde, muonekano tu wa zile nyasi inakuwa ni shida.
Hapo tu unaona ni kwa mtu ambaye anaangalia kwenye TV. Sasa ukishaenda kucheza pia unakuta kuna shida nyingine, unakuta uwanja unakuwa na matuta matuta. Kwa hiyo bado tuna vitu vingi vya msingi vya kuweza kuvifanya ili kabla tujahamia kuko kwenye VAR. Na kibaya zaidi, kuna siku nishawahi kusema hapa, hizi timu Simba na Yanga zina viongozi wengi sana ambao ni wa kisiasa, ambao siku timu yake ikiumizwa ndio huwa wanakuja na maandiko kama haya.
Na hoja za VAR hizi.
Yani lakini ukiangalia uhalisia hatujafika huko, kwa sababu hiyo VAR kabla hata rais wa TFF na kiongozi mmoja chatoka hadharani, bwana mwakani bitu na VAR hapo kisa timu yake tu haikunufaika na ilipata hasara tu na makosa ya mwamuzi. Lakini sasa ukituliza kichwa kweli, hiyo VAR tunaitumia kwenye miundombinu gani?
Hiyo ndio changamoto. Okay, issue ya waamuzi bwana inatangazwa kesho. Kwa hiyo jaribu kuzungumza pia na wahusika wa waamuzi. Bado msimamo ukawa ni ule ule. Swala la waamuzi watatangazwa siku moja kabla ya mchezo. Tutegemee tena kama kilichotokea mechi ya mwisho kwa ubingwa, yani matumizi ya waamuzi kutoka nje ya Tanzania, ama ni wale ambao wamekula kozi hivi karibuni waamuzi wetu.
Yes, ninachokiona ni kwamba sidhani kama inaweza ikatokea kama ilivyotokea kwenye game ambayo iliyopita, kwa maana kwa mpaka siku ambayo imebaki mpaka sasa hivi. Maybe wanaweza kupata nafasi waamuzi kutoka hapa hapa, au kama wataamua kurudi kwenye mawazo yao yale ya kwanza. Sioni kama kuna tatizo lolote, lakini ya sahihi ni kwamba mimi nilikuwa natamani kuona na waamuzi wa hapa Tanzania wakipata nafasi, kwa sababu inabidi tuwaamini wao, ni waamuzi wetu.
Kipi sahihi sasa? Kwa nini?
Kama kuna mistake ambazo walizifanya, na hakika wanaweza kawa kuna makosa kwa wamerekebisha, lakini kuna muda waamuzi tunakuwa tunawaangusha sisi wenyewe, kwa sababu ukitizama mistake nyingi ambazo zinatokea, ukiangalia makosa ambayo yamekuwa ni mengi sana kwenye ligi, tumekuwa tuna complain sana tukiona kwenye game ya Young Africans pamoja na Simba, lakini kuna games zimekuwa ni nyingi sana ambazo makosa ni mengi tunafumbia macho, lakini ikitokea issue ni kwamba imetokea kwenye game ya Young Africans au Simba, tunaona na wao pia kwenye uongozi wao wanakuwa wanapiga kelele kwamba kuna kosa hili na hili, wakiwa wakirushiana maneno. So tuamini kwamba namna kuweza kuamini waamuzi wetu ni kwanza, cha kwanza ni wao wenyewe kujiamini na kuweza kwenda na sheria za FIFA zile, kuamua kwamba kama ni foul itoke ni foul. Na hicho pia ni kitu kinawaangusha. Kuna muda unajua inapo kwao ndo muamuzi, afu unasikia kwamba waamuzi wa Bongo labda maybe wanakuwa wanazingua, inakuwa sio kitu kizuri. Lakini kuna engo ambayo naitamani kuiona, mwamuzi sio kwetu tu, hata kwa wenzetu hao, ni kwamba issue ya waamuzi imekuwa ni ngumu mpaka imekuja VAR. So ni ifikie mahala ni kwamba VAR sio story tena. Leta VAR.
Okay. Anyway, wakati anazungumzia hapa Imani, kutokana pia na changamoto iliyotokea kwa sekunde chache.
Yeah.
Nilikuwa namuuliza issue nzima ya kwamba kipi kitakuwa sahihi. Tuendeleze kile ambacho tumemaliza msimu wa 24-25 kwa mechi ya dabi kuhusika waamuzi kutoka nje, japo kuna mechi nyingine kama nakumbuka vizuri.
Yeah. Of course, Azam na Simba.
Azam pia na Simba.
Line 1 ile.
Ehe.
Alitoa boko sule.
Of course na watu tulijaji bwana. Mwamuzi kutoka nje amehusika kwenye mechi ya Azam dhidi ya Simba. Yes. Tuendeleze kile tulichomaliza msimu ama tuendeleze kile tulichoanza na msimu, maana kwa kuamini waamuzi wetu. Lakini vipi picha itatokea nini endapo dabi hii tukawapa waamuzi wa kigeni badala ya wazao?
Kwa cha kwanza ni kanuni inaruhusu hivi sasa. Yeah, kwa hiyo of course tofauti na ambavyo itumika msimu uliopita.
Inaruhusu katika maboresho walioyafanya.
Kwa hiyo judgment itakuwa kubwa ikitokea na kuja mwamuzi kutoka nje. Lakini hata pia ukiamua tumie mwamuzi wa ndani, kwangu mimi sio story sana na sitashtuka sana kwa sababu michezo mitano iliyopita ya dabi ya Kariakoo kwenye michuano yote, mchezo ambao ulikuwa na kelele za waamuzi sana ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi msimu uliopita. Lakini ile mingine ile si 5-0, 2-1, 2-0, kulikuwa kuna kelele za waamuzi. Kwa maana yake waamuzi ambao walicheza michezo walikuwa wanafanya perfect vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa hii research chache inakuonyesha kwamba waamuzi licha kwamba kuna wao makosa, lakini mara nyingi kwenye mechi za dabi ya Kariakoo hao makosa hawajitokezi sana. Ndio maana reference ya waamuzi, shabiki yoyote ambaye anagusia issue ya waamuzi akihitaji mechi ya Kariakoo atamtaja Kariakoo tu mechi ile mzunguko wa kwanza. Hatolii mfano mechi nyingine kwa sababu huko ambacho kiliamua ilikuwa ni uwezo tu wa timu kiwanjani na sio issue za waamuzi. Kwa kwangu mimi wakiamua kuwaruhusu waamuzi wa ndani, kwa research ndogo niliyoifanya ya michezo minne iliyopita ilikuwa perfect, hakuna shida. Pia wakitaka kumleta mwamuzi wa nje pia ni sawa, kwa sababu kanuni pia inaruhusu.
Okay, workshop zimepigwa sana hapa katikati. Ukiwepo pia waandishi wa habari za michezo. Waamuzi pia ni miongoni, na hivi karibuni kama unaona ile issue ya TAKUKURU pia walishirikiana pia na TFF kiujumla, na mengineo.
Ndio.
Jana nafikiri ilikuwa ni issue wale watathmini wale Wa michezo. So far ilikuwa ni katika engo wale wanaochagua wachezaji bora wa mchezo.
Four. Ambao kuna bodi ya ligi jana.
Yeah, of course. Kwa ukijaribu kuangalia kuna vitu vingi sana of course vimefanyika hapa kwa engo ya kozi. To expect msimu ambao utakuwa bora sana. Kwa hivyo ilivyofanyika kwa karibuni. Yaani kuanzia hao waamuzi nani, hatutaona yale yaliyotokea msimu jana. Maana hata kwenye ufungaji wa zile semina, Rais wa TFF aligusia issue nzima ya maslahi ya waamuzi.
Okay.
Kwamba kuna matarajio maybe kama watapata sponsor wanaweza kaboresha maslahi. Na kama wale watakao vurunda wakitolewa hawatorudishwa.
Namwacha.
Ila mkijipunguza mnaosalia manake mtaongezewa kiasi cha fedha.
Okay.
Ama maslahi yenu yataboreshwa kupitia wale walioondoka. Msajili akiondoka tunamboreshea maslahi nani imani.
Si kwa wachache, kwa pesa itaongezeka kwa wachache waliokuwepo.
Si ndivyo? Yani ukijaribu kuangalia hizi semina zimefanyika zile positive kwa ajili ya msimu mpya. Sio kwamba huwa hazifanyiki, lakini sasa naona kuna mkazo fulani wa tofauti sana. Tutegemee na ligi itakuwa hivyo ama msimu utakuwa hivyo.
Inategemeana.
Inategemea.
Kwa sababu ambao walikuwa wanaambia pale wale ni binadamu. Kwa hiyo sijui kipindi wanafanya hiyo semina yeye wanafikiria kitu gani kichwani mwake. Inategemeana. Na wakati mwingine unaweza ukawa unafanya hizi workshop, semina nyingi, lakini yale mambo ambayo yanakuwa yanazungumzwa hadharani vipi kiutendaji huko ndani yanakuwa yanafanyiwa kazi. Lakini pia wakati huo huo kitu ambacho kilikuwa kinafanya watu wakosee, je, kinafanyiwa kazi? Kwa natamani kuona kama kweli shirikisho, bodi ya ligi na watu wengine ambao wanahusika, sababu kubwa ya baadhi ya waamuzi kuwa na makosa waligundua ni ipi, na baada ya kugundua wameifanyia kazi gani? Yaani shida inakuwaga hapo, kwa sababu hata ukifanya semina za kutosha, kama shida haikuwa semina, maana bado hujatibu tatizo. Na kwa waamuzi nilikuwa naona kwamba mimi shida haikuwa semina, kwamba apewe hizo semina. Semina zinafanyika sana. Kuna muda hadi katikati ya msimu wanaitwa wanazungumza watu. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Shida ilikuwa ni kwamba ule mzizi wa tatizo ndio ambao ulikuwa bado haujatatuliwa. Kwa hiyo kama nilimsikia mheshimiwa rais wa shirikisho anazungumza hadharani kwamba mwaka huu kutakuwa na huo serious, na kufungia watu kwangu mimi haitakuwa serious sana, kwa sababu jambo lishafanyika mara nyingi sana. Userious ni pale ambapo fulani anatuhumiwa kwamba huyu kafanya kitu fulani, unachukua ile jambo kwa userious.
Sasa hizi amesisitiza kwamba kuna hatua zaidi zitachukuliwa.
Ndio ambacho tunakihitaji hicho. Yaani ile ndio suluhisho pekee. Lakini tukiendelea kuzipotezea hizi kesi zinaisha hivi hivi, hatuwezi kufika. Userious ni pale ambapo mtu anatoka hadharani anasema maamuzi fulani kachukua hongo, yule mtu mnamtumia kama shahidi, kwa sababu anasema hadharani yake huwa ana uhakika. Huo ndio userious ambao tunautaka. Hapo kwetu tutakuwa tumetibu tatizo. Lakini isipokuwa hivyo itaendelea kwamba kwa misimu mingine ya nyuma.
Sasa bwana tuguse unako bodi ya ligi sasa, maana ndo wahusika wa moja kwa moja, japo unaona kwa shabiki mmoja hivi mdau anaitwa Joas Wiggs kutoka Rujewa. Sasa bwana, swala la VAR bwana tulikurupuka bwana. Shirikisho na serikali bwana walijaa kwenye mfumo wa siasa za Simba na Yanga, ndio maana wakazileta.
Hebu Simba na Yanga atoe hapo, kwa sababu kauli itoka kwa individual mmoja tu.
Mmoja.
Haikuwa Simba na Yanga. Individual mmoja tu ndo alianzisha hii shughuli.
Hii hoja.
Ni sio Simba na Yanga.
Sawa sawa. Sasa bwana tuelekee kwenye issue nzima ya bodi ya ligi. Kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025-26, kupitia bodi ya ligi imetangaza kwamba ukaguzi wa viwanja kwa ajili ya msimu huu mpya umeshafanyika na kamati husika, lakini kwa sasa kutakuwa kuna maboresho makubwa zaidi ya zile adhabu ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa misimu kadhaa iliyopita, ikiwepo issue nzima ya kwamba uwanja utakaofungiwa hamtokuja kusikia kwamba umefunguliwa, eti maybe kuna ukaguzi mwingine umefanyika. Kwa hiyo tutakavyo idhinisha kwamba huu uwanja unaweza ukatumika rasmi kwa mashindano leo hii tarehe ngapi? 14. Maana mpaka tutakapofunga ligi.
Sasa kitokea majanga katikati itakuwaje?
Na ndio maana unaambiwa kuna kipindi cha kufanya maboresho madogo madogo nini na nini. Maana ligi haichezwi kila siku au mashindano hayapo kila siku. Kwa hiyo inaonekana kuna uzembe ndani yake. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, akitolea ufafanuzi kiujumla kuhusiana na issue nzima ya miundo mbinu. Kwa hiyo wadau, huu ni ujumbe kwenu ninyi ambao huwa mnajiuliza huu uwanja mbona haufungiwi, na ukifungiwa baadaye mnasema mbona haufunguliwi. Sasa hizo taratibu zimebadilika bwana.
Eneo la miundombinu hasa viwanja ni eneo nyeti sana, ni eneo ambalo kwa hakika limekuwa likitusaidia sana kuthibitisha ubora wa ligi yetu ama ukuaji wa ligi yetu, na pale inapokuwa tofauti, basi ni eneo ambalo limekuwa likiathiri sana ubora wa ligi yetu. Tulishatoa taarifa kwa klabu zetu mara baada ya kutamatika kwa msimu waanze mara moja maboresho ya viwanja, na klabu zetu zimefanya hivyo, na majuma kadhaa kabla ya kuanza kwa ligi tayari kamati ya leseni za klabu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ilishaanza kufanya ukaguzi wa viwanja kuthibitisha sasa kama yale ambayo tulitoa kama maelekezo yamefanyika ama la. Tayari tumeshaanza kupokea baadhi ya ripoti za viwanja kadhaa, na niseme asilimia kubwa vinaonekana kuwa ni viwanja ambavyo vinafaa sasa kutumika kwa michezo ya ligi. Changamoto kubwa ambayo tunapaswa kuizungumza bila kuona haya ni kwamba klabu nyingi baada ya wale wakaguzi kupita na kuthibitisha kwamba ule uwanja unafaa kwa matumizi michezo ya ligi kuu ya NBC, zimekuwa zikipuuzia. Wadau wa mpira wajiandae kusikia uwanja unatumika mara moja kwa mchezo mmoja na baada ya hapo unafungiwa. Kama tu utathibitika umepoteza ubora wake. Hilo si jambo ambalo tutasubiri maswali baadaye, imekuwaje watu baada tu ya ile kamati kupita kusema uwanja wenu sasa unakidhi. Watu hawajali tena kuhusiana na maboresho ya uwanja, hawajali tena kuhusu matunzo ya uwanja. Lakini baadaye sasa TFF wanapokuja kuufungia uwanja kwamba uwanja umetumika kwa mchezo huu lakini unaonekana haukidhi matakwa yale ya kanuni na sheria za mpira, kuna watu wanaibuka na kusema imekuwaje sasa, nyinyi wenyewe ndio mliupitisha lakini leo unaonekana haukidhi, kwa nini? Natoa kodi sasa. Kodi ni kwamba uwanja unapitishwa baada ya kuonekana unakidhi matakwa ya kanuni na sheria, lakini unatakiwa kuwa maintain. Kama hautotunzwa hata kabla haujatumika unaweza kufungiwa. Unaweza kufungiwa na tukatangaza kwamba huu haufai. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wadau wanapaswa kulifahamu. Lakini wito wangu kwa club, sisi bodi ya ligi kuu Tanzania, moja kati ya sababu za kuundwa kwa bodi ni kulinda na kutetea maslahi ya klabu. Moja kati ya maslahi makubwa kabisa ya klabu ni klabu kutumia viwanja vyao vya nyumbani kwa michezo ya nyumbani, kwa sababu tunaamini klabu ikiwa nyumbani inapata sapoti kubwa kutoka kwa mashabiki wake. Mashabiki wengi wa nyumbani wanapoingia viwanjani, maana yake klabu hiyo inakwenda kupata kipato kikubwa zaidi. Hatupendi kuona klabu inatoka kwenye uwanja wake wa nyumbani na kulazimika kwenda kutumia uwanja nje ya nyumbani kwa ajili ya michezo ya nyumbani. Hatupendi. TFF na bodi ya ligi sasa wako tayari kutumia viwanja hata vitano tu kwa msimu mzima.
TFF na bodi ya ligi wapo tayari kutumia hata viwanja vitano tu kwa msimu mzima endapo timu hazitofuata matakwa ambayo yapo kikanuni na kisheria kiujumla kwa ajili ya msimu mpya. Lakini pia akatangaza ishu nzima ya ratiba ya msimu mpya na akidai kwamba msimu huu 2025-26 utakuwa ndo msimu bora kuliko misimu yote ambayo tuwaishuhudia katika soka la Tanzania hii.
Siku ya Septemba 17 ndio tutaanza rasmi michezo ya kwanza kabisa ya ligi kuu msimu wa 2025-2026, na kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya NBC msimu huu utakuwa ni kati ya KMC na Dodoma Jiji, ambao wenyewe utafanyika kwenye uwanja wa KMC Complex kuanzia majira ya saa 10 kamili alasiri. Kwa hiyo huu ndio mchezo wa kwanza wa msimu wetu wa 2025-2026. Baada ya hapo kutakuwa na mchezo wa pili ambao Coastal Union watawakaribisha Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, ambao wenyewe utafanyika saa 1 kamili usiku. Kwa ujumla tumejipanga kuanza msimu bora zaidi ya msimu uliotamatika na kila kitu kitakuwa cha kipekee. Maboresho ya kanuni yamefanyika kwa kuzingatia angalizo hilo la kwamba tunahitaji msimu bora, na kila kitu kwenye maandalizi kimefanyika ili kiendane na azma yetu ya kuhakikisha tunakuwa na msimu bora zaidi ya misimu iliyopita, na kila kitu kitakwenda vizuri, na kwa hakika tutakwenda kupata msimu bora kuliko misimu yote tuliyowahi kuishuhudia kwenye ligi kuu nchini kwetu.